Kama unamdai sanguini, utaenda kwake na hasira, ukimwona utarudi kwake unacheka, utarudi kutoka na hela yako hujapewa, umepewa maneno mazuri, alafu ukiondoka sasa anaanza kukuuliza siku mimi pia kimeishia hapa. Ukienda kumdai sanguini, usitegemee kupata deni lako, usitegemee kupata maneno mazuri. Na sanguini hii ni udhaifu mmoja mbaya sana. Sanguini wengi huwa wanakopa ili kulipa deni.
Kwenye vikoba anayo.
Anakopa, yaani mwenyewe kwenye kikoba wanadaiwa muda mrefu ni sanguini. Yaani kwa sababu wanachukulia mambo kijuujuu. Ukimpa sanguini mkopo, kwa kweli usitegemee kulipa. Labda ujibane sana. Na wale watu wanaofuatilia kwenye vikoba wenye maneno mazuri, anaweza kaja kwako akalia kwa sababu unamdai, na ukishangaa unaenda kumdai hela, unaweza ukajikuta unamkopesha tena nyingine badala ya kumdai. Kwa sababu ana maneno mazuri na ana uwezo wa kuambia. Na hii inatokana na nini? Na ile hali yake ya kuchukulia mambo kijuujuu. Kwa hiyo hafikirii madeni. Koleriki hapendi kukopa kabisa, na akikopa inamsumbua. Melankoli hajidhalilishi kwa kukopa, na kama akikopa atahakikisha amelipa kabla ya wakati. Koleriki anaona akikopa ni kama kumdhalilisha, akikopa atakulipa wakati mwafaka haraka sana. Phlegmatic wala hana shida, hakopi. Kwa hiyo kama ni mkopaji, choleric mkopeshe, melankoli. Sanguini jiandae kupewa maneno na kufuatilia, au jiandae kumsamehe. Sasa sio usiwakopeshe, ila weka mikakati mizuri. Akikwambia nitakulipa Jumatano, basi weka angalau Jumapili, Jumamosi au Jumapili ndio nitalipwa. Kwa maana ukienda kudai utakutana na maneno. Sanguine ana majivuno japokuwa hayaonekani kwa nje kama ilivyo kwa choleric. Pia haogopi kudhalilishwa kama melankoli. Melankoli ni mwoga sana kudhalilishwa, ndio maana hana marafiki wengi. Choleric ana majivuno mpaka kwa nje, na hasa kama ana uwezo mkubwa kila mmoja atajua. Sanguine majivuno yake yako ndani, anajiulizaga hivi mtu amenionaje? Anaringa kwa ndani, japokuwa anaweza akavaa, yani aka pretend, akajifanya yuko hivi, lakini kumbe ndani yuko vingine kwa ajili ya majivuno. Sanguine hujisikia furaha ya kitoto na kutosheka kwa namna ambayo anaweza sionyeshe kwa nje. Pia hujipenda na hupenda kusifiwa. Kudanganya au kufanya jambo kubwa kuwa kama la urahisi, kuwa kama dogo na la urahisi, hiyo ni rahisi kwake. Hata akiwa mdhambi, sanguini ni rahisi sana kutenda dhambi ya mauti bila kuona shida. Na sanguini wengi huwa wanakwama kwenye dhambi ya mazoea kwa sababu